Muda huo jijini Dar es Salaam, Ana akawa ndo anatoa vyombo katika meza ya chakula na kupeleka jikoni. Baada ya hapo akaanza kuelekea chumbani kwake, lakini ghafla alishtukia Joseph akimsimamisha na kuanza kumwambia kwa upole, "Samahani mke wangu, ujue sasa hivi ni zaidi ya mwezi mmoja tangu nimerudi hapa, lakini sioni hata kunihitaji kimwili mimi kama mume wako. Yaani naweza kusema kiufupi ni kwamba mke wangu, nimekumisi, nakuhitaji usiku wa leo." Ana akamtazama Joseph kuanzia juu mpaka chini kwa dharau, alafu akamjibu.
Hivi ukijitazama wewe na ukinitazama mimi, unaona tunaendana eh? Au labda unaniona mimi nina thamani ya kawaida ambayo wewe unaweza, yani mimi naweza nikakuvulia nguo wewe Joseph, wewe kwa hivyo ulivyo, hadhi yangu hainiruhusu.
Joseph akasema, "Mke wangu, lakini nimezidiwa sasa mimi." Ana akamnyoshea kidole Joseph huku akimwambia,
Ishia hapo hapo, na kama umezidiwa nenda huku ambako ulikuwa unamalizia hamu zako, wakati ambao huku ulikuwa umenikimbia. Sijui unanielewa? Kwa heri.
Kisha akamsukuma Joseph pembeni na kuingia chumbani kwake akajifungia. Muda huo Joseph akawa ameegemea ukuta huku akifikiria, sawa, nilikosa kuikimbia familia yangu, lakini Mama Peter amekuwa na dharau sana, na ninajua ni kwa sababu yeye ana pesa zaidi yangu sasa hivi. Laiti kama ningeendelea kuwepo na familia yangu hadi sasa hivi, nisingekuwa napitia haya yote ninayopitia sasa. Muda huo Farhani alikuwa kitandani amejifunika shuka vizuri. Mara ghafla Nancy akaingia na kufunga mlango haraka, alafu akatupa night dress chini, akasogea kitandani. Wakati huo Farhani anasema kwa kulalamika, "Yaani Nancy, sasa hivi unanitafutia kifo kabisa mimi. Nimeshakwambia mimi sitaki, eh? Unataka niage hii dunia, si ndio? Iko ndo ambacho wewe kitakufanya uwe na furaha. Sasa umepata nini tena huku chumbani kwangu? Wakati jana nilishakwambia kwamba tunafanya mambo haya kwa mara ya mwisho, sitotaka unisumbue tena. Haya, leo umekuja tena, mimi nikufanyie nini sasa?" Nancy akamjibu.
Kwa jinsi ninavyokupenda nashindwa kujizuia Farhani. Mimi nakupenda tangu nimekutana na wewe wakati ule, sina mapenzi kabisa na baba yako. Yaani yale yaliyotokea mwanzo hayatoweza kutokea tena. Hebu fungua moyo wako kwangu, nipe nafasi nyingine tena Farhani, kwa mara ya pili, na kuahidi hakuna atakayejua.
Farhani akageukia pembeni huku amekunja sura kwa hasira, lakini Nancy bila kujali akajilaza kifuani kwa Farhani. Baada ya mwezi mmoja na nusu, siku moja usiku, wakati Mariamu na Yusha wamekaa katika meza ya chakula, ndipo Mariamu akaanza kusema.
Sasa mume wangu, hizi siku za mwisho au naweza kusema hizi wiki za mwisho kuelekea katika harusi ya mdogo wangu Jeni, nitakuwa bize sana. Kwa hiyo itabidi univumilie, maana kama unavyojua magauni ya biharusi yote yanatengenezwa na mimi. Hivyo hata ikitokea siku nikakwambia nalala ofisini, basi usije ukashangaa.
Yusha akamjibu, "Wala usijali mke wangu, hata hivyo mimi kesho nasafiri kikazi na kwenda Kilimanjaro. Kuna semina ya kama muda wa wiki mbili hivi. Kwa hiyo nadhani hadi tutakaporudi huko basi harusi itakuwa imeshakaribia kabisa."
Mariamu akauliza kwa mshangao.
Mbona ghafla hivyo mume wangu hiyo safari? Ha?
Yusha akamjibu, sio ya ghafla mke wangu, ila nilijisahau kukujulisha mapema. Uniwe radhi kwa hilo mke wangu. Mariamu akasema.
Okay, haina shida. Basi nikitoka hapa nitaenda kukuandalia nguo kwa ajili ya kusafiri nazo.
Kisha wawili hao waliendelea kula huku wakipiga stori. Muda huo Ana akawa ndo anaingia chumbani kwake, na alipotaka kufunga mlango kwa funguo, ghafla alishtukia mlango ule ukisukumwa kwa nguvu, akaingia Joseph, ambapo Ana alianza kumwambia kwa ukali.
Umechanganyikiwa wewe? Ni nini kilichokuleta huku chumbani kwangu? Kwanza unaingiaje bila hata kupiga hodi? Nani kakuruhusu?
Joseph akamjibu, nimeshindwa kuvumilia, nimeshindwa kuendelea kukutazama tu hali ya kuwa wewe ni mke wangu. Ana akamuuliza.
Kwa hiyo Kwa hiyo labda nikusaidie nini kama wewe umeshindwa?
Joseph akamjibu, kwa hiyo ni kama hivi. Alafu akamkamata Ana akamtupia kitandani, kisha akamkalia juu na kuanza kumtoa nguo kwa lazima. Hapo ndipo purukushani zilipotokea baina yao mpaka Ana akampiga teke mume wake katika sehemu ya siri, hali iliyomfanya Joseph adondoke kutoka kitandani mpaka chini, akawa na galagala kutokana na maumivu anayoyapata. Baada ya hapo, Ana aliteremka kitandani akajifunga kanga, ndipo akamkamata masikio mume wake na kumvuta hadi kumtoa nje ya chumba chake, kisha akafunga mlango. Siku ya pili asubuhi, Mariamu akamsindikiza mume wake uwanja wa ndege, alafu yeye akaondoka kwenda ofisini kwake, ambapo baada ya dakika kadhaa ndipo Madam Safina akafika na mabegi yake, akaongozana na Yusha kwenda kuingia kwenye ndege. Huko ndiko alikokutana na Chris akiwa pamoja na mke wake Agnesi. Hivyo walisafiri pamoja mpaka visiwani Zanzibar, ambako Madam Safina na Yusha walifikia katika hoteli tofauti na waliofikia Chris pamoja na Agnesi. Ilipofika jioni, Dr. Yusufu alipotoka hospitali ndipo akaelekea Hyatt Regency Hoteli, ambako alikuta Glory ameshafika pale anakunywa juisi taratibu. Hivyo walisalimiana, ndipo Glory akauliza.
Baby, utatumia juisi au soda?
Yusufu akamjibu, hapana, sihitaji chochote, niko sawa tu, wewe endelea taratibu wala usijali. Glory akasema.
Kwanza, leo nimefurahi kuona mpenzi wangu umenitafuta na umeniomba tukutane. Bila shaka utakuwa umenimisi, si ndio?
Yusufu akashusha pumzi na kuanza kusema kwa upole sana, Glory, sijakuitia hayo hapa, bali nimekuita ili kukuambia kwamba ninakushukuru sana, tena nakushukuru mno kwa sababu upo na mimi tangu kipindi kile ninaposoma chuo. Umenisaidia mengi na kunifanyia mengi ambayo na amenitengeneza mimi kuwa leo mwanaume kamili mbele ya watu. Kwa ufupi tu ni kwamba umeniheshimisha. Hivyo basi kwa sasa ninaomba tusitishe kila kitu kilichokuwa kinaendelea kati yetu ili kila mmoja abaki huru, kwa sababu mimi ninakaribia kuoa.
Glory alishtuka sana, akauliza katika hali ya kuchanganyikiwa.
Yaani wewe unaoa na wewe unayemuoa mwanamke ni mwingine, sio mimi.
Yusufu akamjibu, yes, nimepata mchumba na ndiye nitakayemuoa. Glory akagonga meza kwa hasira huku akisema.
Haiwezekani, na hilo jambo sitakubaliana nalo. Yaani wewe uoe mwanamke mwingine wakati mimi ndiye niliyekaa kukutengeneza wewe hadi unakuwa hivyo ulivyo sasa.
Yusufu akamjibu, hayo ndo maamuzi yangu, na hivyo basi kuanzia sasa ninakutakia maisha mema Glory, kwa heri. Kisha Yusufu akanyanyuka na kuondoka zake. Wakati huo Glory ameinamisha uso chini, machozi yanamlenga machoni. Mara machozi yakamdondoka huku akiyakumbuka maneno yote aliyoambiwa na Yusufu dakika chache zilizopita. Sugar Mama.